We wadakuzi.
Are you going to fight him?
Fight who?
Dad, Baba.
Why should I fight him?
Yeah, be a calm man.
Has he wronged me?
So hii mkutano yenye inaendelea kati ya familia ya Tash na Kanyare.
Hatujakaa chini na Tash tukakosana. Hatujakaa chini na hiyo familia tukakosana. Saa hii Betty Bayo akifufuka akute tunapigania watoto, anaweza shangaa sana.
Sasa hii story ya Betty Bayo, first of all, rest in peace. Na you know you're in our heart and prayers. Lakini sasa niitie Kanyari. Now I'm call you as a brother. Na tumesaidiana before. Now come I help you. I help you. You know there's something I like ya Wakalenjin. Before you get buried, hiyo kesi mnafaa kuwa mmemaliza. You know? Now, brother Kanyari, hiyo story ya watoto sasa, you need to know it's not just a kawaida kawaida case, eh? Huyu baba yao, the new baba Tasha, si ni America? Is American.
Okay, I'm not really following that story.
Yes. Sasa kama atafanya kitu inaitwa adoption, eh? Iende kwa federal state ya America, utakuwa una deal na koti za America hizo, hata tukakusaidia haje, hatuwezi kusaidia. Okay, so number one ni uassume.
Unajua hapo sasa wanaangalia, kuna the point wanaangalia ni nani ako availability, yani kati ya Tash na Kanyare ni nani atakuwa anapatikana in the present ya watoto, unaona? So hapo wanaangalia nani? Wanaangalia Kanyare, wanasema Kanyare is the best, unaona? Ikiangaliwa ni availability, mtu anapatikana. Tena in another point wanaangalia the home ya nani is the best, yani mahali watoto watakaa is the best. Tena wanaangalia ni upande ya Tash, kwa sababu Tash anaishi to one of the yani the nini kubwa, ako na nyumba kubwa and very big in a big estate, unaona? So hizo ndo the point wanaangalia pale hivyo kwa hii mkutano yenye inafanyika chini ya maji pale behind the camera, venye Sky aliambia kila mtu kuna mambo mengi inatendeka behind the camera.
Don't bully my baba. Don't bully my dad. You don't know what is happening behind the scenes. So some of you can hear small information and assume anything. Don't assume. There are so many things that are happening behind the cameras. So please don't assume.
Na that's why unaona Kanyare alifika mahali akafanya nini, akakula. Lakini guys, ni nini inakondesha nani Tash? Ama ni kamera ilimchukua vibaya? Walai Tash amekonda, Tash anapungua. Mungu tu asaidie huyo kijana. Huyu kijana ni kama hiyo kitu ilimhit vibaya sana. Hiyo situation yenye tuliona ati hakuwa amelia, amejikausha, amejificha kwa magogos, ni kama hii kitu sasa imeanza kumuaffect because Tash within some days ameanza kureduce weight completely. 2 weeks amekonda kabisa. So guys, turudi pale hivyo. Kwa nini? Kwa the custody ya watoto. Nakwambia kuna mkutano inaendelea na saizi, thanks to Kanyare, ama Kanyare is happy now kwa sababu kura ni kama inaenda kuangukia Kanyare. Listen and listen very careful and keen. So guys, welcome back to BIGY TV hapa hivi, na kama hujasubscribe, make sure umesubscribe, piga like and comment. So guys,
Between Baba and Dad, who do you love the most?
ama kuna hii kikao inaendelea kukaliwa ya familia ya kina Tash na familia ya kina Kanyare, unaona, kuangalia kwa sababu shule hii likizo inaenda kuisha na hata kazi kwa kila kazi ya Tosh wamempea a only short period of ngapi, 3 weeks akuwa amerudi kwa kazi. So wanaangalia watoto watakaa kwa nani in this period, na isitoshe Tash ako nini, ako busy, yeye ni mtu anadhokoma, na ndio maana unaona Kanyare alikul kwa sababu gani? Ye kura inamwangukia kwa sababu anaangalia mzazi mwenye atakuwa availability, yani availability ina mean nini? Mzazi mwenye atakuwa anapatikana kwa watoto kirahisi, na hapo ikaangukia nani? Ikaangukia Kanyare kwa sababu waliangalia between job ya Kanyare na job ya nani na job ya na kazi ya Tash, wakaona Tash ni mtu anafanya move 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 move, na kazi ya Tash iko very busy. That's why unaona hata wakati Betty Bayo alikuwa anaugua nani, Tash hakupatikana kwa sababu kazi huwa inamsonga na sheria ya kampuni yao ni very tight, unaona. So wakaangalia Kanyare, Kanyare anapatikana kwa sababu most of the time yeye anaenda kanisa Sunday na hii masiku ingine, yani yeye ako free, ako time yake kukaa na watoto itakuwa more available. So kura ikaangukia nani? Tash. Hiyo ni mjadala inaendelea familia. Wakakuja kuangalia upande ya do. Wakakuja wakaangalia upande ya pesa kati ya Kanyare na Tash, ni nani ako na pesa nyingi? Ni nani ako na pesa mwenye ataweza kukidhi mahitaji ya hao watoto Sky and Danny, watoto wa Betty Bayo? Ikakuja ikasemekana kwamba pale hivyo mtu anaanguka na hiyo kura kabisa kabisa. Wacha niwaambie guys, tena ni Kanyare inamwangukia kwa sababu Kanyare ako na lot of money. Kanyare kumbe ni tajiri akajamaa, usikaone hivyo.
Huyu jamaa ni tajiri, huyu jamaa ako na pesa mbaya sana kushinda Tash, na ndio maana unaona pale mpaka ikakalkuletiwa na information zikalingiwa za mshahara ya Tash, wakakuja wakapata Tash ana earn sijui $4,000, ikitolewa mabudget nini nini, majukumu pale ya nini ya marent nini pale US, inakuja inabaki $1,000, which ikaonekana hiyo pesa ni kidogo sana kumanage watoto pale hivyo na kuandikia watoto maybe anani wa kuangalia nini nini most of the time. So kura bado ikaangukia Kanyare kwa sababu Kanyare anaona lot of money. Huyu jamaa kumbe ni katajiri, kako na pesa nyingi sana. Ikakuja ikaangalia upande ya nyumba, mahali hawa watoto watakaa na wa feel very safe and secure. Pale ndo Tash akawin, akakula kura kwa sababu Tash, the way the place ana stay is very secure and very safe and it's a very expensive house. Hii hata Kanyare mwenyewe ameverify akasema kwamba Tash anaishi nyumba ya kifahari sana. So hapa imeonekana wazi kura ina win, mwenye ana win nani. Kuna mambo mengi imeangaliwa pale kuangalia nini nini nini, wakaangalia 1 2 3 na kila mtu akapewa fursa ya kujieleza au venye ataweza kulea watoto. Unaona, ikaangaliwa pale nini, ikaangaliwa pale Kanyare ni kama ndo anachukua watoto na that's why amecool. So saizi wamekubaliana kwamba watoto wakae na Tash for this moment of the holidays, alafu Tash akisharudi kazi au watoto watakuja waishi na Kanyare. So itakuwa bado watakuwa wanafanya kitu inaitwa co-parenting. Hiyo ni kitu wamekubaliana wenyewe as a family, itakuwa co-parenting because watoto pia washa decide, wamesema we don't know who to choose. Tuwezi choose baba na tuwezi choose daddy, we love them both. So wakaona opinion ya watoto iko sawa, so ni hawa wakae chini badala ya kufight ya kupigania ni nani atachukua watoto, ni nani atabaki na watoto, ni wa decide how tuta manage kukaa na watoto sisi wote tuwalee at the moment. By the way, in fact hawa watoto wanakuwa na mwezi kaa na hawa milele. Kila mtu akijaza 18 years ama 20 years ataenda kivyake, kila mtu ataseparate. Hawa watoto wanakuwa wakubwa, so mtawapigania, but at the time itafika kila mtu atakuwa anaanza maisha yake. That's a good idea yenye wameamua kukaa chini waongee kama watu grown up. So ikasemekana kwamba itakuwa Tash anakaa na watoto, watoto wakifunga shule ina holiday anaweza walipia ticket waende US wamtembelee huko, wakitembelea nyanya yao, alafu wakifungua shule kwa sababu wanasomea hapa Kenya shule ya kifahari sana, so wakifungua shule wanarudi pale wanakaa under Kanyare. So inakura, unaona Kanyare ndo ametake custody because yeye ndo atakaa na watoto for a long period of time and mbele ndo atajua venye kutaenda guys.
Yes.
What do you want to become when you grow up?
A family man.
Ah, really?
Nowadays, it's hard to find a good family man to protect your family. Yeah.
The timetable.
Guys, let me tell you something. We will tell you if she's being a party pooper. Okay, come here. Put your hand up. Say, I promise to be fun, enjoyful, non-party pooper.
I promise to be fun, and joyful, Non
Stop laughing. It's not funny. It's not funny.
Non party pooper.
Funny.
Funny.
Fun.
Fun.
But also making us work a little bit.
Working 100%. Thank you.
No, wait! No! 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 No!
Bye, guys.
Pia tunaona nani alifanya kazi mzuri sana, Betty Bayo. Wewe wewe, huyu mama alilea watoto wake, alikuwa ashaanza kuwa prepare well. Yani ni kama alikuwa amepredictia atakufa mapema, ataondoka mapema, so alikuwa ametrain how to survive, alikuwa ametrain how to be grown up, alikuwa ametrain how to be a communicator, venye unaweza jiongea in case of anything you can talk, yani unaweza jispeak up, unaweza jispeak out na uelezee nini unataka, na yani amewafundisha to stand as a grown up, si kama watoto. So hawa watoto bado wanaweza kujifightia, unaona.
You be going all alone, ma'am. I have taught you morals. I have taught you God. You're going to meet different people there. I don't even know you're going to meet. Maybe you're going to meet the Prince of Switzerland. Somebody's smiling.
No. It's because you know how dumb you look right now. Is it?
It's trying to make me laugh, and I'm like so uninterested in that. What I'm interested to is to shop.
Shop for?
Shopping clothes, shopping what?
What are you going to shop with? Ask me questions that you think they can challenge you on the way so that I can help you. Really? I was like, Lily. So the next thing is you need to have contacts. You write them separately, not in your phone. You know, sometimes a phone can, like you can misplace your phone. God forbid, you can misplace your phone. You need to write some contact. My number, your dad's number, your baba's number, Auntie Joyce's number. You can write them somewhere so that just in case of anything, or your phone can even go off, you know.
Yeah.
You can just be able to talk to somebody and communicate, okay? Another thing, if you find something that you're not okay with, if you find something that you're not okay with, let me be the first person to communicate to, so that I can communicate with the school to take care of you. And for those who don't know,
So hivyo ndo mambo inaendelea kuzidi pale chini ya maji. Hizi mikutano wataki watu wajue na wataki yanikwe mahali popote because they don't want any more fight in social media. So wameamua kuziquote pale chini, so the information na link link kidogo kidogo ndo pale inaonyesha kwamba kuna mambo hapa inaendelea. Na pia wasichana wetu wajabaki nyuma, kuna wasichana wameanza kubisha hodi hodi karibu kwa milango zao. Kuna mmoja tumemwona anafuatilia Tash kwa karibu sana, anataka pale hivyo apige replacement, unaona. Na kuna mwingine tena ameanza kujipendekeza pale kwa Kanyare, anataka kutoa Kawira na Nyawira wote nje, kwa sababu Kanyare mwenyewe aliannounce akasema yeye kwa hiyo kanisa hajawahi ona msichana anaweza oa wala anaweza muoa kama bibi yake, au wote anaonanga ni watu bure sana. Na hapo ndo ikaleta watu wengi sasa wakaanza, hey, na kumbe tunaweza jaribu kurusha nini mishale pale hivyo.
My daughter Sky, she was the shyest child that I knew. Rĩu ngiuga atĩ rĩu na Gĩkũyũ ngiuga atĩ mwana ũrĩa ũtangĩahotire kwĩyaria. At the age of 5 years, she was very shy. Nakumbuka kuna time nilimuita asalimie wageni akalia. She was like, watasema nini? But then, as a parent, I would tell kuna kitu ndani yake. Like there's a gift in her, but shyness inazuia. So I started encouraging her, praying with her, and today nikimwona hapo amefika, I thank God. Naonanga watu wengine wanakomenta hapo chini, mtoto na kiherehere anaongea sana. But to me, when I see her, I see God, I see growth. Unaona? And I'm here to encourage every parent out there. If you know your child has something, be the first person to encourage them. You encourage too, because the future is online. I have been watching kids in the US making million dollars at the age of even less than 10 years. I have seen them making it big because success is not limited with years. Si lazima mtu akuwe successful akifikisha 18 years. You can be successful even. Kuna watoto wanazaliwa wanakuwa tu wanafunguka. So encourage your child because our destinies are different. Hatuwezi toshea wote kwa ofisi. Unaelewa? Hatuwezi toshea wote kwa pulpit. Hatuwezi toshea wote kwa kenye unafanyanga. So let us be diverse. And if your child is gifted in any way, she can dance, she can act, and anything, any gift, please encourage that child. Wacha tusikue sisi ndio tunarudisha watoto chini, and maybe huyu mtoto hiyo ndio calling yake. Just encourage that child. Personally, I was a very, very shy person. Now, were it not for a lady ali notice I have a gift in singing, and akakuwa mtafa, akaanza kuniencourage, akaniambia nisimame church niimbe. Maybe ningekuwa tu huko na shyness yangu huko huko kwa ushago. Because sometimes shyness is a demonic attack to fight what God has put in someone. Some of you mngekuwa mbali sana, but you keep mnashindanga watasema nini, watasema nini. Bado tunakusema hata kama hufanyi kitu, you still talk about you, hata ukikufa bado watu watakuongelelea. So rise up and do something, and don't allow shyness ama fear to block you from your destiny. So I hope nimekubariki, lakini sitaitisha sadaka leo.
Guys, na kwa majirani wetu, hey, hey, kuna mambo imefanyika yenye haijawahi fanyika. This is entertainment manze. So kama umeweka volume, punguza volume kidogo, na kama una watch na watu wengi, usijifunikie kwa blanket. So kwa majirani wetu pale Ghana, kuna hii concert imefanyika inaitwa ya Shea concert.
Maajabu pale imefanyika kwa Shei Concert. Sijui kama umeona hiyo mavideo. Hizo video zina trend kila mahali. Anaita Shei Concert. Kuna huyu msichana mmoja alionekana pale amevaa nini akifanya mambo ya kiajabu ajabu pale kwa concert. So kulianza tu hivi tu drama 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 drama, watu wakicheza, watu wakicheza, wakiburudika. Kukatokea one of the guy pale hivyo akasimama nyuma yake. Na kumbe huyu guy venye alisimama nyuma yake, huyu msichana alikuwa amevalia nini? Alikuwa amevalia tight, inaitwa nini hizi manguo wanavaanga ka tight. Na ndani ya tight huyu msichana hakuwa amevaa anything, unaona? So huyu guy venye alikuja pale akasimama nyuma yake, kitu alifanya, kumbe alikuwa amejipanga na kawembe, akaikata, ikafanya nini? Ikararuka. Venye sasa iliraruka, wakiendelea kudance, ikaitwa kitu inaitwa connection, connection ikafanyika pale hivyo venye unaona kwa hizo video. So hii ni mambo imeongelewa sana, yani watu wengi wameiongea wakishindwa what happened in this concert, kwani concert iligeuka ikawa tena ni maajabu, Ambaye ni bibi ya mtu, msichana wa mtu akararuliwa hivyo kaf kaf bila kitu yoyote, tena ikakuwa ni exchange, huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, na watu wamejaa hadi anashindwa kujipendua. Hadi anashindwa ataturn aende kona gani, anashindwa nitageuka niende side gani, nitageuka nijifiche wapi. Jamaa wako pale, connection ikifanyika yeye ana relax tu, inabidi tu aende nayo. Ghana, hii Ghana ime trend round hii Africa. Yani mambo imetendeka pale imekuwa ya kiajabu. Hizo video hadi ukiziwatch until the end inakuanga na iko na vitu zingine pale huwezi angalia mara ya pili. Maajabu ina she concert. Concert yenye alikuwa ameweka pale ati ni ya macharity sijui ni ya nini nini, iligeuka ikakuwa the XX cinema sasa live live ikirekodiwa pale, jamaa anairekodi live performance. Majamaa wataki kutambua, wataki kujua kama ni mgonjwa ama si mgonjwa, ama na connect direct. Tunasemanga ati Alicia Kanini wa Kenya huyu sasa ni too much.
Na nyinyi wazee mlizaazaa huko, mlizaa huko, mkaachana na watoto wenyu. Endeni msaidie hao watoto, hata kama ulioa mzungu, enda usaidie hawa watoto. Haujui hawa watoto watakuwa nini kesho. Enda uwasaidie.
Having said that, who do we think is the right person kukaa na hawa watoto?
Enyewe watoto wa Betty Bayo wasiachwe Kenya. Hey, Tash, don't leave those kids here. Like, if Betty would wake up right now, I know the first thing she would have said is just take my kids to America. Please don't leave those kids in Kenya.
Ni Kanyare ama ni Tash ambaye alikuwa ni bwana ya Betty kabla Betty aondoke, ama ni mama ya Betty, ama hata better yet ni mama yake Kanyari ambaye ni pia mchungaji? So who is the best person to have these children? What do you think? Let me answer this question from a safeguarding perspective. I think the best person to do this is Kanyari. That's it. He's got the money, he's got the time, and he's got the network, he's got the capability. Tash anaweza kuwa hana hizi. Tash, I don't think Tash has money that Kanyari has. I think Kanyari ako tick kwa pesa kuliko Tash. Availability, nani anaweza? I think tukiwa Kenya, Tash alikuwa available kuliko Kanyari because Kanyari was so much focused mambo ya makanisa. Having said that, Kanyari may also be in a better position to be available depending on vile mama amesema sana focus na watoto wake kuliko Tash, because Tash can be in US. Tash wakati mama, I think the late Betty Bayo aligonjeka, I think kwa mtandao inasemekana he flew out of the country to go, I don't know, money, whatever. So if he works in the US, then he's not going to be available at the same time ndani ya Kenya. So I think Kanyari also fits that bill very well. Who can be available for play? Because play is an integral part of children's growth and development. I think Kanyari tumeona. Kanyari anaweza kuwa na muda, Kanyari anaweza kuwa na time za kuchukua watoto apeleke out. Can Tash do that? If he's in Kenya, he's the best person. Because tumemuona pia hata akifanya hivyo. So mama ya Betty anaweza fanya hizi mambo. The only way mama ya Betty anaweza fanya hizo mambo is if the children are in the US. Kwa hivyo mama ya Betty is out. Mama ya Kanyari anaweza kufanya hivyo. I think she can, but from what we've known and seen, She has not had a relationship na hao watoto. Therefore, I think that's also cancelled. So the only person that is actually looking very good to have the ability to actually protect those children, keep them safe, maintain them, watch over them, support them, love them, is Kanyari and Tash. And the best person to do that easily is Kanyari. Najua kuna watu wengi sana hawapendi Kanyari kwa sababu ya 310, kwa sababu eti sijui alifanya nini kwa TikTok, sijui kwa sababu anazungukagwa na wanawake, sijui kuna akina nani akina nani. Kuna a lot of haters na kuna a lot of people, and I don't also blame them because this was the lifestyle of Prophet Kanyari pale mbeleni. But I think right now things have changed. Mambo yameshift, watu wangu. Tangu Betty aondoke Kanyari, it has dawned into Kanyari that he is now the biological father of these children and he needs to step up. Ameonekana kwa mtandao akisema sasa he's not playing games anymore. He's not.
We, anyway guys, thank you so much manze kwa kuwatch until here. Manze mimi nawapenda sana and I pray for you every day, so God our protect, our bless na awazidishie zaidi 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 zaidi. In the meantime, may God bless you so much. Until the next time, see you here in ndani ya Biggy TV. Kama huja subscribe, piga subscription pale.